Za shule, kabati, teachers, staff room teachers, viti, lockers, na hiyo ndio tunashughulika nayo. Hiyo tunatengeneza tu hiyo peke yake. Kwa muda uliopita imekuwa ngumu sana. Serikali ilikuwa imesema italeta pesa kwa mashule, lakini bado haijaleta. Na tunajaribu kuleta vijana yetu ili wafanye hii kazi kidogo kidogo, ndio upungufu ya bangi, ulevi ovyo ovyo upate kupunguka, especially hii chavakali yetu iko mingi sana. Ndio tunashukuru serikali Uhuru ya Mheshimiwa William Samoei Ruto jaribu kufacilitate watu wa jua kali, hata chuma, bei ya chuma irudi kurudi chini kidogo, ndio tupate kuajiri vijana tuwe self employed wenyewe.
Yeah, because hizo ndio kazi zenye zilibaki na inaenda sambamba na CBC venye wanajaribu kuintroduce CBC, yeah.
Yes. Na hii ndio kazi zilikuwa zimebaki, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Hata vile umeintroduce maneno ya CBC, hebu jaribu kuweka mpangilio ili kazi zipatikane kwa vijana, tufanye hii kazi tupeleke kwa ma CBC, ndio watoto wetu wapate kuwa comfortable kusoma vizuri na tupate matokeo mazuri.
Ya hii kazi imenisaidia. Juu ni kazi poa. Wenyewe tunaunda, tuna produce mashule, saidia pia wanafunzi. But nimefanya so long, ni kazi poa, inanisaidia. But sasa vile anifundisha pia ni kama kazi ya damu. But sasa nijifunzia tu kwa mtu. But ni kazi mzuri, nimeipenda, ni kazi poa. Ndio ni kazi na hustle, ndio ni hustle, ndio nikule. Ni kazi poa.
Kwa hakika hii kazi imenisaidia kwa kiwango kubwa, inanikiri kimaisha yangu, kusomesha watoto na familia kwa kijumla. Hata kwa sasa niko na kijana chandoni, bado hii ndio inanisaidia, inanilisha, inanivisha.
Nasema ni waangalie mayouths, juu vijana wengi baadaye hawana job. Wengi tuko tunazidi kufanya watu kazi, lakini naomba tu serikali iangalie, at least iangalie mayouths kama mimi. Juu wako vijana wengi mob wapo lakini hawana job.
Na wasiposaidiwa au ndio wanaingianga kwa hii mambo ya ujambazi.
But ndio hao sasa ndio wanaingia kwa mambo ya ujambazi, wengi wanavuta bangi, wameharibika, wamekunywa pombe, wamepotea kwa hizo vitu. Sasa inafika masaa kama wamelewa. But sasa grateful, watu wengi wako tu idling. But mimi napenda serikali ingeingilia kati at least ituangalie pia si mayouths.